Mwanangu ni aje?
Poa, kama kawaida.
Uko poa? Uko vizuri?
Niko vizuri brother.
Hapa mtaani wanakufahamu kama nani? Yaani jina maarufu kabisa.
Mi hapa mtaani mwanetu wananifahamu kama Yusufu au ukisema Yuzo fresh yani wananifahamu.
Yuzo au Yusufu? Kwa hiyo unapenda tukuite Yuzo au Yusufu?
Ila Yuzo ndo kali imekaa Kinyamwezi kwa hapa town.
Au sio? Kwa hiyo majina yenu asili hamyataki siku hizi yani. Yusufu tukuite Yuzo.
Yusufu hiyo kwenye vyeti kaka.
Au sio? Sawa. Sasa mimi na swali moja Yuzo.
Sawa.
I hope upo kwenye mahusiano. Umeshawahi kupelekwa ukweni?
Kaka hiyo bado bado hiyo.
Hujawahi kupelekwa ukweni kabisa yani?
Hiyo nishawahi kwenda lakini sasa kaka nilitoka kule na sitaki kwenda mpaka ile nikiamua mwenyewe yani.
Lakini ushawahi kupelekwa, ushawahi kwenda yani.
Nishawahi kwenda lakini ile yani ya kuchomekewa ile.
Sasa mimi nina kitu kimoja nataka nijue.
Sawa.
Swali gani la kwanza kabisa uliulizwa ulivyofika ukweni?
Mimi nilipofika pale niliambiwa we ni nani, yani nijitambulishe kiufupi yani. Nijitambulishe kiufupi.
Uliwaambia wewe ni nani? Wewe ni Yusufu au ni Yuzo?
Nilimwambia yule maza amuulize kwamba mtoto wake mimi ni nani. Mtoto ndo alinitambulisha kwa
Alisema wewe ni nani?
alisema bwana, mimi naitwa Yusufu Ibrahimu. Alisema napotokea na nia ya kwenda pale ni nini, kwamba kusalimia na kufahamu ile familia anakotoka yule mtoto. Basi
Familia ikasemaje?
familia hawakuwa na neno, japo wao walitamani kujua labda naweza nikawa na mwendelezo na mtoto wao. Kwa hiyo niliacha contact pale, tutazidi kuwasiliana, lakini mawazo yangu hayakuwa ni haya.
Okay. Kumbe kwenda ukweni inawezekana. Vijana tu ndio wanaogopa.
Inawezekana lakini ni ngumu kiasi fulani.
Ugumu ni nini kwenda ukweni? Ugumu ni nini?
Sa yani kwenda ukweni labda ile sio, ikiwa sio ya kuchomekewa ni fresh, unaona? Ikitokea ile mtoto labda kwambia bwana tuonane sehemu fulani, 1 2 3, akawa anakuelekeza mazingira mpaka unapoenda kuingia yale mazingira, kumbe ndo kiskani.
Kuchomekewa ukiwa unamaanisha? Kwa
Lakini ile kama umepanga sasa mimi na nia hapa natakiwa niende ukweni, ile unaenda fresh, ila ile ya kuchomekewa sasa ile ndio inakuwa changamoto ile.
hiyo uliumia mwana.
Mwanangu ilibidi niyavae tu majoo kama nilivyoyakuta pale, lakini baadaye nijua ngoma sio kabisa.
Naitwa Vumilia.
Mbona unaongea taratibu? Unaitwa nani?
Vumilia.
Vumilia. Vumilia nani?
Vumilia Msambili.
Vumilia Msafiri.
Msambili.
Msambili.
Eh.
Kwa kazi yako wewe hapa ni kuuza hiyo chakula, sio?
Eh.
Eh?
Eh.
Okay. Nina swali kwako Vumilia Mzambili. Sawa?
Mm.
Si umeniambia unaitwa Vumilia Mzambili?
Mm.
Msambili, Vumilia Msambili.
Eh.
Vumilia, kwenye maisha yako ya mahusiano ushawahi kupelekwa ukweni?
Aise, nishawahi.
Umeshawahi kupelekwa ukweni?
Nimewahi.
Umewahi?
Mm.
Ushawahi kupelekwa ukweni?
Mm.
Swali la kwanza ambalo uliulizwa hivyo kwa ukweni ilikuwa swali gani? Yaani umefika tu ukweni bwana huyu ndo walikuuliza swali gani?
Mm.
Kwa kweli usiogope.
Uliulizwa swali gani?
Yaani ukweni pale umefika papo ukatambulishwa bwana huyu ndo Vumilia, tuko naye hivi na hivi. Ukweni walikuuliza swali gani?
Mm. Hawakuniuliza swali.
Mbona unaongea kwa sauti ndogo?
Hawakuniuliza swali.
Kwa hiyo walikukubali tu, ah huyu ndo Vumilia basi haya karibu pika ugali tule, sio?
Eh.
Walikuuliza? Walikwambiaje?
Hawakuniambia chochote.
Hajakwambia unapenda nini mtoto wetu?
Hawakuniuliza.
Ila walikuulizaje?
Mm.
Vumilia anaogopa. Walikwambiaje?
Mm.
Vumilia alikutana na kitu kizito. Umeona Vumilia anaogopa kuongea. Alikutana na kitu kizito ukweni. Yaani alikutana na kitu kizito, anaogopa hadi kuongea. Walikuuliza swali gani ukweni? Vumilia alikutana na kitu kizito ukweni. Yaani hawa ndo wale wanaenda ukweni wanakutana na vitu vizito. Yaani hata kuelezea inakuwa ni shida. Ulikutana na kitu gani ukweni?
Mimi hatukutana na kitu chochote.
Walikuuliza nini yani? Walikuulizaje yani swali lao la kwanza au kitu cha kwanza kuongea nawe ni kitu gani? Ukweni ulivyofika siku ya kwanza.
Alinikaribisha tu. Hawakuongea chochote.
Kweli?
Eh.
Mwambie unaongea na waandishi wa habari.
Nitakupigia, subiri.
Mwambie waandishi wa habari wamefika hapa naongea nao mimi kama mwananchi. Niambie mzee wangu.
Sana vipi?
Yanga shwari.
Kama kawa.
Mna enjoy Yanga?
Ushindi.
Eh?
Mwenyewe si unaona?
Imekaa kwenye mkao.
Imekaa kwenye mkao hiyo.
Au sio?
Haina kipingamizi.
Sawa, mimi nimekuja kwako mwanangu, nikuulize kitu. Kwanza umeoa?
Bado.
Bado hujaoa. Mpaka sasa hivi mwanangu hujaoa. Mwananchi kweli?
Taoa.
Eh?
Taoa.
Lakini una mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano serious yani ile.
Ah, hamna mwanangu.
Kwa mwanangu, pamoja kwamba unapiga hela kwenye bajaji, Yanga inakunenepesha, lakini hata mwanamke hutaki.
Bado mwanangu, sijafikia huo muda. Yaani sijawaza hicho kitu.
Lakini mwanamke si unaye? Yaani ile kishikaji sisi kama wewe.
Kishikaji yupo.
Eh.
Kishikaji yupo.
Lakini ushawahi kwenda ukweni?
Ukweli?
Eh.
Ya, nishaendaga.
Ushawahi kwenda ukweni?
Na mtoto.
Hapo hapo mimi ndo napata. Hapo hapo ukweni. Hapo hapo, yani kuoa wala sio issue sana. Hapo hapo ukweni mimi ndo nilikuwa napataka. Siku ya kwanza tumefika ukweni. Swali la kwanza kukuuliza swali gani?
Waliniuliza umekuja kutoa mahali au umekuja kutusalimia?
Ongeza sauti kidogo.
Waliniuliza umekuja kutoa mahali au umekuja kutusalimia?
Hapo ameshajua uko na mtoto wao, wanakuuliza umekuja kutoa mahali au umekuja.
Au umekuja kutusalimia?
Wewe uliwajibuje?
Mimi niliwaambia nimeenda kuwasalimia maana nilikuwa sijajipanga kwa chochote.
Kwa hiyo kaambia nimekuja ukweni ila sijajipanga, nimekuja.
Nimekuja kuwasalimia na kumuona mtoto wangu.
Ah, kwa hiyo huyu mtu umezaa naye.
Ya.
Ah, okay. Kwa hiyo siku unaenda ulienda mwenyewe au?
Nenda mwenyewe kibishi tu.
Okay. Kwa hiyo ulivyoambia kwamba nimekuja kumuona mtoto wao alikwambiaje?
Hali walinipokea. Ya.
Ukamuona Chalii pale nini?
Nikamwona Charlie siku mbili tatu nikaondoka.
Ah, tena siku mbili tatu na maana ulikuwa unalala pale pale.
Hamna, sikuna loji.
Ah, kwa hiyo ukawa unalala loji, unarudi unamwangalia dogo nini una.
Ya.
Ah, noma sana mwanangu. Ni wapi huko?
Mbeya hiyo.
Ah, ulienda Mbeya hiyo. Ah, umetisha mwana.
Poa. Watu wenzetu bosi.
Mzima wewe.
Mzima.
Mimi sijambo, habari ya wewe?
Mwambie kidogo kuna waandishi hapa naongea nao, kuna kitu. Mwambie tu samahani. Naongea na waandishi kidogo, mwambie.
Wizo. Wizo eh. Eh, mwezoesha kamatika huko. Tatupigia baadaye. Takupigia baadaye kwenye kikao cha ukoo. Kwa kweli siwezi kukosa. Ah, sawa.
Wizo yuko na waandishi hapa. Mambo
Poa mzima wewe.
mzima. Nani vile? Nani?
Fina.
Fina ndo jina lako.
Ndio.
Okay. Fina, mimi nimekuja kwako bado kuona unaongea na simu nikasema yule kwanza kachangamka. Ngoja nimfuate kwanza, kuna kitu nimuulize. Najua atanijibu tu.
Kitu gani wewe?
Na najua atanijibu. Fina ana aibu wewe jamani, angalia Fina anachofanya jamani.
Kitu gani?
Unaona lakini Fina. Okay, sawa. Fina, mimi najua hapo kwenye mahusiano. Najua, si ndio?
Ndio.
Tena yale mahusiano sio lele mama, yani yale strong muda wote yani either uolewe au utambulishwe, si ndio?
Au unatafuta ukorofi? Aha.
Sio kweli?
Wewe unatafuta ukorofi wewe.
Haupo kwenye mahusiano strong. Haupo kwenye mahusiano strong.
Kwani amekwambia?
Ah, mimi nimeuliza tu, haupo kwenye mahusiano strong?
Bana niache.
Eh?
Wewe niache.
Inawezekana. Okay, sawa. Swali langu moja tu.
Mhm.
Twende kwenye pointi ya msingi.
Ndio.
Umeshawahi kwenda ukweni? Hii ndio swali langu kubwa ambalo nilikuwa nataka nikuulize.
Mimi ndio najua nilienda ila wenyewe hawajui kama nilienda.
Kweli?
Mhm.
Yaani wenyewe upande wa, yani unamaanisha mtu wako hajui. Lakini wewe ulienda.
Lakini yeye ndio alinipeleka.
Ah, yani alikupeleka mwenyewe hadi nyumbani.
Mhm.
Ah, okay. Ila upande wa kwenu hawajui.
Bado.
Hawajui, sawa. Sasa swali langu nataka nijue swali gani la kwanza uliulizwa ulivyofika ukweni? Yaani siku natambulishwa tu bwana, huyu ndo Fina, mimi na mimi na huyu hivi na hivi hivi na hivi. Wazee au wazazi waliotambulishwa. Swali la kwanza kuuliza walikuuliza swali gani?
Swali gani? Hakuna swali niliuliza zaidi ya jina langu.
Walikuuliza unaitwa nani?
Mm.
Baada ya hapo hawajakuuliza hata unampenda mtoto wetu au unataka kumchezea. Hawajakuuliza swali.
Niache bwana.
Hawajakuuliza swali.
Hapana, niliulizwa tu naitwa nani, nikaulizwa ni mwenyeji wa wapi. Kawa ndio hivyo.
Ndio maswali ya kuuliza.
Eh.
Hujaulizwa unafanya kazi gani? Umesoma hujasoma?
Hapana.
Kwa hiyo tu ulivyowatajia jina basi wakakwambia.
Sasa utakuuliza maswali yote siku moja kwani kesho yake uendi?
Ah, kwa hiyo alikuwa anakuuliza kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza umesema swali walokuuliza ni
Ah, mimi sitaki bwana, usiniulize.
unaitwa nani, unatoka wapi, kabila lako, sio?
Mhm.
Ndio vitu ambavyo walikuuliza.
Ndio.
Ah, okay. Wewe ulijibuje?
Sema Si niliwajibu jina langu pamoja na mahali nilipo.
Jina Fina. Kutoka unatokea wapi unaambia?
Wewe kwa nini unataka ujue?
Sasa nataka nijue yani ile confidence ya kuwajibu wazazi. Wazazi chukulie poa au kwenu usichukulie poa. Sasa nilikuwa nataka nione ile confidence.
Ndio, yani hapo hivyo, yani hapo ukikaa hapo nakwambia unafunga nguo zikaze kwanza.
Yaani nilichokuwa natamani mimi confidence ile.
Unajua huwezi kujibu hivi hivi.
Lazima nguo zikaze yani.
Nguo zikaze kwanza. Unajua mtu anakuuliza ni? Ndio hivyo. Ila nilijibu.
Ulijibu vizuri. Kwa confidence yani. Nilikuwa natamani nipate ile confidence yani.
Oh, we.
Yaani ile confidence mimi ndo nilikuwa nataka nipate yani.
Yaani muda huo hadi jasho linatoka kwenye mikono.
Pole. Lakini yaliisha salama. Hongera.
Asante.